Sasa watu wanatembea na hesabu njiani.
Nani umemwona na hesabu njiani?
Yaani Simba kama wanafuatana nao wametanguliza mbele huko nyuma, wanaweza kusema leo tu Waislamu wanavuta nyiradi. Ambazo kila pasi inakuja kwenye eneo la kiungo, option ya kwanza ni kwenye mawings. Ukikamata wale mechi inakuwa imeoza. Kwa hiyo Simba wamecheza mechi mbovu ni kwa sababu option yao ni moja tu kwenye kushambulia. Lazima mpira uende pembeni.
Mashujaa mechi zao.
Sasa Chagamba, chukua muda wako. Leo tunakwenda kumpiga Pamba kipigo cha aibu misiri ya baba alifumaniwa na kichelema chooni na kopo la maji leo. Unazofanywa Luemba kazielezea.
No.
Maka zile figisu za Luemba sio za ndani sasa hivi. Ni kama na ndoa anapigana barazani. Tu kwa muda mwingine usiwe mnafiki kupitiliza ukaanza kuadhibiwa hapa hapa kabla hujafika kwa Mungu. Maka unafiki mwingine unajua sababu inaanzia hapa hapa.
Sawa. Sawa.
Yule Dumbia yule si penye mie kabisa yule. Wachezaji ambao wanaogopa kuomba, yani mashabiki wa Simba, viongozi na wachezaji ndio wanaongoza kunyosha mikono kwa Mungu na kila muda kama anaomba dua tu. Kila muda. Sasa hivi nini? Tuenze Coast weupe, naona kabisa Coast weupe.
Penalti ile.
Nyingi. Kama wanapita nje tu, hujaona zile jezi, utasema humu ndani kuna maombolezo ya kiongozi gani amekufa Afrika.
Unasikia?
Kwa sababu King Faida anasema ya Rabbi tujalie matokeo yabaki haya. Mungu punguza kasi ya kina. Unashindana na Simbu, anakwenda mita 1000 bila kupumzika. Na wewe una pio pio.
Anakushika tena.
Kwa hiyo Simba ni mwanariadha mwenye pio pio. Alafu Young Africans ni kama unavyoona Simbu anakufunga.
Philbert Bayi.
Kuna mmoja aliunga beka kwa mjanga ua. Dumbe naye.
Ikarudi hapo akalalamika.
Bwana, kuna mtu mmoja bwana alidokoa mali bila Dumbe alipigwa buti Chagamba, ni msio magereza asilipa mshahara hapo mfungwa anasumbua. Kwa mwaka Simba kwa bingwa kwa wachezaji wanaocheza.
Kwa nini?
Yaani Yanga hii Simba aenda kwa bingwa. Hii ni aibu ya mwaka ambayo haijawahi kutokea Afrika mzima, Ulaya sijui kwa sababu sijawahi kwenda. Na sijawahi pandano, kumbuka timu unaoshindana nayo ujue kushoto na Shadia Kisaka Boka, kulia na Kwasa Tola yao hiyo Chagamba.
Hawachanganyi namba hao.
Kwenye eneo la midfield namba 6 kuna Duke Oga Abua, juu yake una switch unatoa muda si basi unatia Max Nzengeli. Juu na kusogea Ziki, kushoto na kukaa Sokwane, kulia na kuweka Kagwanda. Mbele na kukapita Shauri Chagamba. Sina huruma na kutafuna misiri ya hindi gumu. Kuna hotuba nataka kufanyika jamani, ningeomba msogee. Nataka kuhutubia taifa na dunia. Nyakati za maombolezo zimekwisha, sasa ni nyakati za kuelezea sherehe ya harusi. Sheikh Hussein, chukua nafasi.
Hataki kumpiga kijana wa watu.
Njoo kata hapa, mimi nitakuwa kama msusi vile.
Haya sasa, kama ulivyomsikia Makawila anakuambia anataka kuhudumia taifa na nchichiwa.
Nikate weke vizuri sasa hivi.
Wala hamna shida, usijali, usijali.
Isije kaanza kuporomoka.
Kwema lakini.
Ndugu yangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Kumekucha na penzi nililonalo sasa hivi. Kama mtu anipa maoni na kunisaidia naweza kubadilisha mpaka kabila. Hii tena sio kujenga ukweni.
Ngoja. Katika kitu kitakachoniuma mimi ni wewe kubadilisha kabila.
Yaani sasa ndio unisaidie sasa, wewe unaniuliza uliza unanipigia pigia simu.
Ngoja kwanza, kwani kule kule Tabora kwenye asali
Sasa mimi na machimbo mengi, wewe unakalili.
wewe ndugu yangu utaachika, ujue kamera ile.
Tafanyaje?
Wanakusikiliza wote, machimbo yako yote yanakusikiliza. Na mimi skati napeleka kama ilivyo. Una machimbo?
Kwa basi tuondoke huko.
Una machimbo?
Mbona kama nataka kunitia kwenye shimo?
Una machimbo?
Yanga bingwa.
Turudi kwenye machimbo. Oya, Tabora ile ile.
Yanga bingwa.
Tabora ile ile wewe.
Yanga bingwa.
Umeona watani zako jana? Wacha kalili.
Nimeona na mechi ilikuwa mzuri, of course Coast wamekuja kama alivyoanza msimu, bado hajawa na msimu bora. Lakini timu waliokuwa wanacheza nayo imeshindwa kuonyesha makosa yao kwa muda mrefu sana, sababu hadi mpaka dakika 70 hiyo inafika Simba huoni kama wanahitaji kitu kwenye eneo lao la kushambulia kutoka kwa Coast.
Kutoka kwa Coast.
Yani kwa sababu Coast sio, yani Coast sio kupiga shuti. Mpira wote uliotoka upande wa Simba huku ukawa kona, sijui labda atoe Simba wenyewe. Ndivyo Coast jana alivyokuwa anacheza, na hata angepewa dakika 100 kwa wao upande wao ilikuwa hawana uwezo wa kupata goli. Shida ilikuwa ni kwa Simba, yes, na ndio maana watu walikuwa wanaiangalia Simba inafanyaje juu ya Coast hii ambayo inaonekana ni dhaifu kabisa.
Coast kama Coast.
Kwa hiyo ukiangalia Simba nao wanavyocheza ni kama maombolezo tu. Zinaweza zikapigwa nyimbo zile zile, lakini tafsiri tofauti, tafsiri tofauti.
Maombolezo yanakuwaje?
Nyimbo zinaweza zikawa zile zile tu, ukasikia sehemu nyingine hata mapiano watu wanaombolezea, lakini tafsiri sio furaha. Kwa hiyo Simba anapocheza maana yake hata ule ushindi wenyewe anaopata, mashabiki pale jukwani wanashinda, wanashangilia, lakini wana mambo mengi sana kwenye mioyo yao. Kushangilia ni wajibu wao kwa sababu ni timu yao. Hata kama timu ingepoteza, wao wanatakiwa waende wakashangilia kuipa nguvu timu. Lakini aina ya matokeo ambayo wanapata Simba, shabiki wote wa Simba anayejua mpira na anaangalia anaikimbizana naye anafanya nini, hawezi kuwa na furaha.
Ngoja kwanza. Kwani kikubwa kwenye ligi si mnasema ni marathon kushinda mechi au?
Sasa nisikilize.
Simba kashinda mechi nne zote alizocheza nne kashinda.
Simba sasa hivi ni mwanariadha mwenye piopio.
Kwamba kafungwa hivyo. Kwa nini?
Mwanariadha akiwa na pio, hana kasi. Alafu unashindana na Free Bet Buy, unasemaje? Unashindana na Simbu, anakwenda mita 1000 bila kupumzika. Na wewe una piopio.
Anakushika tena.
Kwa hiyo Simba ni mwanariadha mwenye piopio. Alafu Young Africans ni kama unavyoona Simbu au Simbu.
Philbert Bayi.
Anataka akatuko jumuiya ya madola hapa anafanya bara lake. Sasa tutakachokifanya sisi ili tusionekane tunakimbia peke yetu, tunamshika ukola shati namna hii.
Alafu karibu ya mistari tunamwachia. Tukimwachia basi. Sasa sio sasa hivi, subiri mbele. Wewe haraka.
Sasa hivi
Anakwenda hivi na ndio maana mashabiki unaona dalili wanaiona ni mbaya. Wanaanza kueleza hisia zao hapa hapa. Wanaanza kutapika nyongo na itawasaidia kwa sababu jana hata vile vigoma vya King Faida vilikuwa vinaelezea habari nyingi. Kama unapita nje tu hujaona zile jezi utasema humu ndani kuna maombolezo ya kiongozi gani amekufa Afrika.
unasikia
Kwa sababu King Faida anasema ya Rabbi tujalie matokeo yabaki haya. Mungu punguza kasi ya kina Shalulile. Unaona balaa sasa hilo.
Yeye kupunguza kasi.
Tukae nao vizuri sasa hivi wanaweza kasahau kama sio watani wao akatugeuza maadui akatuombea tuanguka na ndege huyo. Hao shakuwa watu wabaya sasa hizi.
Yaani kwamba Simba wamekuwa watu hapa.
Vichwa vyao sasa watu wanatembea na hesabu njiani.
Nani umemwona na hesabu njiani?
Yaani Simba kama unafuatana nao umetanguza mbele huko nyuma unaweza kusema leo watu Waislamu wanavuta nyiradi. Na kila mtu anazungumza.
Kila mmoja azungumza kwake.
Na kila mtu ana mazungumzo yake. Hakuna na huyu anazungumza Dumbia, anasema basi nyewe ukimkamata kumbe ukimweka kwenye chungu shughuli imeisha. Jana mtoto kamkamata akasema subiri, huwezi kupata sifa kwangu mimi.
Mimi hapa.
Dakika 60 kapiga cross 4 tu. 64.
Kama unachokisema ni kweli, shemeji namuona kama yuko sawa hivi.
Nakwambiaje leo kama kuna mwana Simba, kama kuna mabosi leo nashukuru Mungu mwishoni mwa wiki.
Kesho watu wanapumzika.
Kama kuna khatibu leo mwana Simba la sipewe mimba anaweza kuongea habari za mke wake pale. Osha ako vizuri kichwani.
Kwani kile ambacho jana Simba amefeli kupata magoli mengi, maana ushindi kaupata. Ila namna ya uchezaji labda magoli mengi ndio kitu ambacho watu walikuwa wanatamani kukiona. Shida ilikuwa ni nini? Ubora wa Coast au ubutu wa safu ya ushambuliaji ya Simba?
Kwanza kabla ubutu wa shambuliaji ya Simba, yani Simba yenyewe inavyocheza kuanzia eneo la namba 6 kwenda mpaka namba 8. Maana hapa Chagamba ndo kwenye mpira wenyewe hapa.
Kwenye upishi.
Hii sehemu ujue hii ndo mpira. Unajua kwa nini sehemu nakwambia hii ndio kwenye mpira wenyewe? Hii ndio sehemu ambayo mpira unakaa mara nyingi zaidi. Yaani ukichukua mpira unakokaa mara nyingi zaidi ni ile eneo.
Eneo la kiungo.
Hakuna sehemu nyingine ambazo unaweza kupiga pasi 15 au 20 zaidi ya hiyo sehemu nakwambia. Kwa hiyo hilo eneo hilo ndio unatakiwa uwe na watu ambao wanaweza kupiga pasi za kuanzisha mashambulizi kwa kasi sana. Sasa ukiangalia Simba kwenye eneo la namba 6 hawana mtu ambaye anaweza kuanzisha pasi za mashambulizi kwa haraka. Na hata mpira ukifika kwenye eneo la namba 8 ni lazima uende kwenye wingers. Yaani mpira ukifika kwenye eneo la namba 8 pale lazima uende pembeni. Kwa Kalaso ndio unamtazama ni Max Lala.
Kaleso Max Lala.
Ndio Max Lala ndio yule ndio alikuwa anamwaga hapa.
Ndio yule yule. Yule.
Anamwaga kaza watu bure ujinga mtupu.
Kwamba yule Max Lala hamna kitu.
Mutalebi tunaye. Cross nne jana zimeenda nyuma goli. Kwa mipira yote inaenda pembeni. Sasa ukikamata Libaso, ukikamata Max Lala mechi imeisha. Ndio alichofanya jana Coast, kwa sababu hapa Chama hapa katikati mtu mzima dawa. Chama of course anaweza kufanya vitu lakini umri unamkataa. Kuna matukio umri unamzungumza kama bana wewe una uwezo kichwani kwako lakini miguu inaanza kukataa. Sasa zile winga za Simba za pembeni ukizikamata ambazo kila pasi inakuja kwenye eneo la kiungo, option ya kwanza ni kwenye mawings. Ukikamata wale mechi inakuwa imeoza. Kwa hiyo Simba wamecheza mechi mbovu ni kwa sababu option yao ni moja tu kwenye kushambulia. Lazima mpira uende pembeni. Sasa mechi timu ya namna hiyo, maana yake kama unakutana na mwalimu huyu ambaye anaweza akazungumza mpaka makocha wastaafu wa timu yako, una kazi.
Ngoja kwamba
Kama unakutana na huyu mwalimu Manqoba, maana yake anazungumza mpaka siku ambayo kocha wako afunga ndoa, yeye kumbukumbu anayo. Kumbukumbu za mwalimu huyu kwenye mpira ni sawa sana kumbukumbu za uongozi za hayati John Pombe Joseph Magufuli. Yeye anaweza hapa, yeye asome kwenye karatasi.
zinatoka hapa
Yeye anasema tu basi Chagamba, mimi nakufuata wewe na habari zako ninazo, lakini kitabu hana.
ndo Manqoba.
Ndio Manqoba, sababu Manqoba anakueleza, anaweza kumueleza Simba, akaeleza mpaka figisu anazofanywa Luemba akazielezea.
Do.
Maana zile figisu za Luemba sio za ndani sasa hivi. Ni kama na ndoa anapigana barazani.
Wewe sasa umeamua kutupiga hapa.
Nimekupiga. Hilo Liemba anaingiza baada ya dakika 2 mpira kuisha. Alafu nashangaa yule nani yule Mox Abraham anamaliza mechi.
Morris Abraham.
Morris Abraham, Morris.
Left footer hiyo.
Weka sokoni Liemba na yule Morris Abraham. Uone naye atakuja kuchukuliwa haraka. Yule mtu yule. Chukua ile michezo mpaka tunakwenda kucheza dabi na Simba Zanzibar mwaka jana. Innocent Liemba alikuwa akishika mpira, mimi najificha namna hii.
Alafu ngoja, so Innocent. Ino Jospin Loemba.
Ino jo sasa majina ya Kikristo mimi anasumbuaga, mimi niambie nti nkorosho nazi.
Jospin Loemba. Ndio useme Innocent. Ntinkolosho.
Nkorosho shortcut. Kwa hiyo Liemba ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa kuwa kuna vitu behind vinaendelea ndani ya Simba. Ukiniambia ni uwezo tu hapana.
Yale yale Moses Phiri unamkumbuka?
Vibaya mno. Kwa hiyo Simba wanachokiona, ukiangalia maumivu zaidi wanapata mashabiki wa Simba ni kwa sababu sherehe yao haidumu hata masaa 24.
Mnacheza nyie sasa.
Leo John Areo anasema kama John Areo, John Areo.
Jioni ya leo.
Bwana mchungaji upo hapa atanisaidia.
Huko usiende, huko usiende.
John Areo kajisemea mzee wangu nani yule?
Nani?
Si yule nani yule? Ananja, mchungaji Ananja, mwanangu sana John Areo anasema kuna habari nyingine kwenye nchi inakuja. Tunakwenda kuikamua pamba mpaka itoe maji yake ya mwisho. Hii kama ushakushuhudia pamba imekauka, basi tunakwenda kuikausha zaidi leo.
Na leo tutakata kila furaha mwana Simba tutakata. Tutarudisha katika maisha yao ya kawaida ambayo tunapenda waishi.
Ambao ni yepi?
Ya kupita barabarani wakiwa wanaelezea habari za ndoa zao, habari za familia zao na vipato vyao vidogo vinavyowasumbua kwenye uchumi.
Na vipato vyao vidogo.
Hatutaki mwana Simba wote aelezee mpira baada ya mechi ya leo. Kila mtu aelezee matatizo yake nyumbani baada ya mechi ya leo ya Yanga.
Malengo yenu hayo.
Chagamba mpaka fika saa 5 usiku nipigie simu leo. Kama kuna Masimba atakuwa yuko vizuri kiakili, basi huyo ni mnafiki, sio mwana Simba. Tunakwenda tutapiga kipigo ambacho hata wenyewe washangiliaji hata tamani kukiona leo.
Kama atakuwa yuko vizuri kiakili.
Kapamba kabisa nakwambia.
Hiyo ndo mipango mikakati ya Yanga.
Tunahitaji leo kwenda kumfunga Pamba. Tafsiri ya kwamba mpira sasa umeanza kuvuliwa, timu zimeanza kuvuliwa nguo, ndio tunakwenda kufanya leo.
Piga nyingi tu.
Lakini wakati mnaitabiria Yanga hii makubwa, wakati mnaizungumza Yanga hii kwa makubwa, kuna wachezaji wa Yanga hawajatimia, msije mkasahau.
Tumeambiwa kwamba kwa
Ki Azizi Stefano na bado yuko kwenye 4 ya 10, bado hajafiti. Azizi Ki Stefano na kila siku kwenye michanga, huyo mangoba.
Huyu panga pangua upande wa pili sasa hivi acheze.
Lakini kama mnasahau Chagamba, ujue hizi set pieces mnazoziona, kile chuma kilichopaka chini ujue ndio kilianzisha mashambulizi ujue. Kabla Tiko Moliso kupiga ile pasi kwenda kwa Shabalala South Africa, kile chuma ujue ndio kilikuwa kinaanzisha mashambulizi pale chini, eneo la midfield pale. Msije mkasahau. Kwa ile benchi ya Yanga sasa hivi lina tafsiri kamili ya mchezo wa mpira. Sio betting sasa hivi zile. Ile tofauti unavotia mkeka King Bet. Ile ni tafsiri kamili ya mchezo wa mpira. Benchi na watu 16 ambao kwa chukua kwa Pamba Jiji ni maisha ya mwaka mzima Pamba, mishahara yao na usajili wao. Hiyo ndo Yanga Afrika msimu huu. Ina benchi na watu 12. Kuna video analysis wa 4 tunakusoma sisi mpaka chini ya unyayo. Chagamba.
Wewe mbona muongo?
Ukija kwenye uwanja kila wiki zako tuna weakness yako tunaijua. Tunajua mzee Chembela akifika nyumbani kwako wajukuu zake weakness yake iko hapa.
Kwa lazima umseme mzee wangu?
Saiba wangu mkubwa.
Sawa, tuendelee.
Sasa nimtolee mfano Masatu mtu kapagaa akija kunitia kabali hapa. Unaweza kumtoa mfano akasema anamsema vibaya. Ako sawa kichwani sasa hivi. Ndugu zetu waombe dua.
Sawa.
Kwa hiyo benchi la Yanga linavyokusoma Chagamba, kila timu inakuja kucheza na Yanga sasa hivi. Kwanza nataka ushabikie Yanga.
Sawa sawa.
Uelezee ubora wa Yanga Afrika.
Lakini umemwona jana Ibrahim Doumbia?
Ana bado ameniuzi jana kufunga. Kuna mmoja aliunga beka kwa mjanga ua. Doumbia naye. Bwana, kuna mtu mmoja bwana idokoa mali bila Doumbia alipigwa buti leo Chagamba, ni msiba magereza asilipa mshahara hapo mfungwa anasumbua. Ile buti. Ile mwanangu noma ile. Ile mkute mtu ana mbavu tatu ni fomu shachakaa yuko Butimba huko. Alafu mshahara hujaingia miezi miwili. Alafu unakutana wembe mfukoni. Wewe Chagamba. Acha. Acha Chagamba.
Mimi sizungumzia mabuti.
Unabakia, yani wewe unabakia kukuta adhabu ya Mungu tu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anaadhibu kuliko kitu kuliko adhabu yoyote. Lakini yule Doumbia ile mali mtu kaja kwa basi ilikuwa kosa kwa kwa. Yaani yule Doumbia alivyonyoka kwenye nguzo nikajua bahati mbaya. Kumbe yule miguu yako bana ina fizi kwa ina breki. Sio mtoto wa chupa kweli yule. Ana breki. Maka pale kwa atoe tu mguu bana kenda vile vile rafiki yangu. Yule mtu kadoka mali kaenda kapiga, amshukuru Mungu yule mtu kapiga kwenye kiatu. Ile kama anapiga eneo ile Chagamba urudi uwanjani huyu. Basi yule mtu unaomba akarusha mguu na utasema anacheza rugby rafiki yangu. Yule mtoto chali. Nikasema huyu Doumbia ndio striker kweli huyu. Kweli tunakubali show za Simba za klabu bingwa Afrika, lakini kwa msimu hii maka shughuli hamna.
Wakuache kidogo.
Timu hii kama hakuna kitakachobadilika, waendelee vivi, Yanga bingwa.
Wewe kweli?
Sasa Chagamba, hebu tuzungumze tu. Kwa mna mwingine usiwe mnafiki kupitiliza ukaanza kuadhibiwa hapa hapa kabla hujafika kwa Mungu. Maka unafiki mwingine unajua adhabu inaanzia hapa hapa.
Sawa.
Yule Doumbia yule si penye mie kabisa yule.
Tulia, ile mali ya kimataifa.
Kwa hiyo kuna mtu alifunga safari kwenda Mali kumsajili yule.
Mimi hiyo sijashiriki.
Diarra kabomoa naomba ushauri kwa Diarra.
Doumbia waliomba ushauri.
Diarra na kadi yule.
Kwa waliomba ushauri kwa
Sasa yule Doumbia ana goli 17, penalti 14. Sasa kuna mtu hapo.
Yani kwenye goli 17 Wewe muongo wewe.
Penalti 14. Yaani magoli yako kama ya Saido na Mayele watu wanainama hivi ujue. Saido afunga fana na Mayele. Lakini ukweli tunabaki pale. Mayele anamaliza na goli 8, ana goli 7 Confederation Cup, unaona ngapi?
Umetundika.
Mayele katoka hapo kaenda kutupa tena Champions League. Wala hapo mpelekea kiatu nyumbani wa Morocco. Kasusa sasa mimi niko Kongo nyumbani mapumzikoni kimeenda kule kule. Huyu ndio Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kuna wakati ujue kweli yule Doumbia mpambe utakavyompamba, mpuke puke utakavyompuka puka yule.
Ila
ngoma hamna mule. Yule mpira mimi yule nikifanya mazoezi narudi uwanjani.
Yaani urudi uwanjani uone kama Doumbia.
Kuna mali moja jana kaiodi ikabaki. Sasa kurudi tena pale kwenye ile mali. Akaanza kukamata mabeki na anaondoka. Hapa kaanguka yeye. Watoto kaambia mzee vipi? Simba sasa hivi ndio wachezaji ambao wanaogopa kuomba, yani mashabiki wa Simba, viongozi na wachezaji ndio wanaongoza kunyosha mikono kwa Mungu, na kila muda kama anaomba dua tu. Kila muda. Sasa hivi nini?
Penalti ile.
Coast weupe, naona kabisa Coast weupe. Tupe sisi Coast ile. Tuletee sisi Coast ile.
Simba anacheza mpira mbovu ambao kama anahitaji ubingwa anapaswa kubadilika. Akiendelea kwa hivi Simba haiwezi kuwa bingwa Chagamba, na itakuwa aibu ya mwaka Simba kuwa bingwa kwa wachezaji wanaocheza.
Kwa nini?
Yaani Yanga hii Simba aenda akawa bingwa, hii ni aibu ya mwaka ambayo haijawahi kutokea Afrika mzima, Ulaya sijui kwa sababu sijawahi kwenda na sijawahi kufika. Lakini kwa Afrika haijawahi kutokea aibu kama hii. Kwa timu inayocheza ovyo kama Simba ikawa bingwa, afu Yanga isiwe bingwa.
Ah, yani haiwezekani.
Chagamba, sisi Yanga Afrika tuna wachezaji watano ambao hapati namba Yanga, tunaweza kuwapa Simba na kaanza akacheza. Eneo la mshambuliaji na hapa Selemani Mwalimu Mdumbi anaanza. Mimi naangalia huku. Selemani Mwalimu na hapa Gomez, Selemani Mwalimu Gomez na hapa Simba waanze naye kwanza dakika kwanza mpaka 80. Asifunge lakini mchango wake, alafu tumweke na Dumbia kama anafanana.
Ah, sawa sawa.
Simba ana shida kubwa mno kwenye kikosi chao. Kubwa mno kwanza ni hata ile fullback wa kushoto ambaye jana kapa man of the match kupuka na usiku wa kiza.
Chilambo.
Bado sio level kucheza Simba. Kama Simba anahitaji kwenda kushindana Champions League na ligi kuu, bado Simba kikosi chao kina mahitaji makubwa mno.
Chilambo. Ah, ndio.
Kwa sababu Chagamba pandano, kumbuka timu unaoshindana nayo ujue kushoto na Shadia Kisaka Boka, kulia na Kwasa Tola yao hiyo Chagamba.
Hawachanganyi namba hao.
Kwenye eneo la midfield namba 6 kuna Duke Oga Abua, juu yake una switch unatoa muda si basi unatia Max Nzengeli. Juu na kusogea Ziki, kushoto na kukazo kwane, kulia na kuweka Kagwanda. Mbele na kukapita Shauri Chagamba. Sina huruma na kutafuna misili ya hindi gumu. Timu hiyo.
Makawila, hebu tutabirie kwanza mechi ya leo.
Nakwenda kumkanga Pamba Chagamba.
Nga goli ngapi?
Leo tunakwenda kutoa vazi nyeupe. Vazi jeupe linatoka leo pale.
Ndio nini?
Pale KMC leo itatoka vazi jeupe. Kwani Pamba anatengeneza nini na yeye?
Vazi jeupe ndio nini? Ah, sawa. Goli ndio nilikuwa najua sema goli hizo.
Wanangu Kaitaba Kagera tunakwenda kumpiga Pamba leo bila huruma. Na soka safi litachezwa.
Mbona umeanza na Kagera? Mbona umeanza na Kagera?
Maamuzi.
Ah, sawa.
Kama kuna mtu anataka kushuhudia mpira safi, vingamuzi vyote vinavyolipiwa, faida inapatikana Yanga anapocheza.
Saa 3. Eh.
Ndio timu Chagamba. Hebu Chagamba muulize timu inacheza soka la kuvutia Tanzania sasa hivi nani? Tuzungumze ukweli. Yaani soka la kuvutia ambalo ukiona unasema
Mashujaa.
Simba basi. Maana si mama kwa mnafiki.
Mashujaa. Oh, mashujaa mechi zao.
Sasa Chagamba, chukua muda wako. Leo tunakwenda kumpiga Pamba kipigo cha aibu misiri ya baba alifumaniwa na kichelema chooni na kopo la maji leo. Kipigo cha leo cha Pamba Jiji anakwenda kupiga. Hatumwangalii usoni Chagamba. Tunakwenda na miwani meusi leo.
Nilitaka kuchangia lakini nimegaili. Hapo ni siwezi kachangia.
Ulikuwa unataka kuchangia nini?
Kwamba yani baba ukimfumania unampigaje?
Baba anafumaniwa chooni na kichelema cha sabuni ya kipande alafu na maji kwenye kopo, sasa kwenda kuoga.
Unampigaje?
Ndio utajiuliza wewe kwamba yani aibu wewe atajiuliza kwamba hii sasa kwa mtihani.
Ah, yani unapiga bila aibu. Sawa.
Maana kinoma noma ni. Watu wewe sio mpaka aseme kita kufanya nini.
Ya unge kwa kocha wa Yanga wewe. Ah, sijui ingekuwaje.
Mimi niko kwa kocha Yanga Azizi anaanza leo. Mimi sina lombaya. Mimi na lombaya Chagamba inapokuja baada ya dakika 90. Ndio maana nakwambia kila siku mimi kuna chagua goli na ubingwa mnachagua nani za kumfunga Simba ubingwa na pembeni kwanza.
Na ubingwa wenyewe najua umpi.
Ubingwa mimi namzidi Simba karibu kama mara 10 na hata nifikia wapi bwana?
Sawa, tumalize.
Unataka tumalizeje leo?
Micharazo umemuona kwanza, Micharazo umemuona leo, umemuona Micharazo?
Atafuta kupunguza mshahara kwa Wahindi.
Eh?
Mabosi wa Kenya anapenda mtu awe na vumbi ndio anamwona mfanya kazi nzuri. Wewe mwache. Ajiponza mwenyewe.
Hataka kujifunza eh?
Ikifika saa 3 usiku leo
Ehe. Kamili.
nitakuwa na Sasha binti Abdalla pale KMC Complex nikicheki goli. Nikicheki Yanga anafanya nini?
Tumehama kweli Tabora.
Nitakuwa na binti Abdalla nikicheki naye pale game wa Yanga na Pamba Jiji. Na nikwambie kitu kimoja Chagamba.
Makawila mimi nime.
Kama kuna mwana Yanga hajawahi kufurahi msimu huu, mchungaji nenda leo KMC utafurahi.
Shemeji yangu yani.
Unajua kuna timu zingine hata usumbufu wa tiketi na kuchosha, maana unachosha na usumbufu wa tiketi, ukaenda nyewe pila nyema magimbi tena. Pila yeye, ya ile pila ya Simba ni kama ugali wa muhogo, mboga dagaa na bamia. Huli mpaka hiyo asili yako hiyo.
Sawa.
Mama Siara. Chakula na ambao sitafune.
Sawa Makawila. Sasa mbona kama kiasi kuna badilisha magari vipi?
Ndio sifa msafiri hiyo.
Ah, kubadilisha magari.
Wewe nataka nikalilike. Mimi ndege ndo anajenga kaota kimoja. Naanza na mwanangu Hussein Shalimote, my brother kutoka Sweden. Alafu natoka Sweden naenda kwa mwanangu JB kutoka Jumbi juu ya Kilima. Na ama tena na juzi naenda Uingereza kwa my brother Eric, lakini naenda kwa mwanangu DJ Seidu.
Yule mlimuona juzi hapa.
Sema hilo neno kwanza.
Kutoka pale DJ Saidu.
Kutoka visiwa vya 5G pale, lakini chini ya mkurugenzi Kadu. Tuko pamoja sana, yani visiwa vile tuko pamoja sana, nikiota kile.
Vile visiwa. Sawa, tuendelee.
Lakini wanangu wa Dizonga ambako mwanangu cameraman Ramazan Micharazo huwa anapoa pale.
Juu ya meza.
Na kwa bahati nilipata mwaliko na Che Guevara Miraji mara moja. Amenialika pale Dizonga weekend hii, nitakuwepo pale na familia yangu. Sasa nikifika pale Dizonga ndo tutajua sasa.
Unaalikwa wewe unaenda na familia wewe vipi wewe?
Na familia yangu si ndo hawa kina Miraji, kina Micharazo, wewe.
Ah, sawa, malizia.
Lakini si unajua wewe si kama umefunga miguu na mikono ndo susu na inakata viuno hapa hapa.
Malizia.
Pamba atazungumza leo, atasema leo.
Wewe ulikuwa unafika Dar es Salaam.
Na aliwachongea ni wale waliokuwa wanarukaruka Meja Isamuhyo jana.
Lakini amaliza kwa mchungaji Kapela Joshua kutoka Uingereza, my brother Anton kutoka USA pale Marekani. Bado hajadondoka.
Nani? Antoni.
Bado
Afu ngoja tumalize tukaulize.
Tumeaja dondoka, kama kadondoka twende pale tukamtembelee ndugu yetu.
Sawa. Tujue.
Baada ya kumaliza hapo nasema kwanza wanayanga wanaenda kanifollow pale kwenye Makawila. Mimi mpaka leo kama wanashinda kunipiga debe bana.
Akaunti ina watu 11,000. Ina impression milioni 2.
Sasa.
Unaona sita wapi kijana?
Ni mapenzi Chagamba. Mapenzi ya wana finance. Wewe Chagamba hii finance.
11 kwa milioni 2. 11,000 milioni 2.
Kwa hiyo unapaswa kuwashukuru watu Chagamba.
Kijana nimekuvulia kofia.
Mashabiki zangu endeleeni kunifollow pale Makawila N. Tuko pamoja, tutaendelea kupiga kichwani. Hii ni piga kichwani kichwani season 2 Chagamba. Bado napumua hawa. Lete Simba bodi ya ligi. Watucheleweshea. Tuleteni Simba jamani. Hapa hapa wanapochanganyikiwa.
Wana Simba
Wakili sasa zikarudia zakatisha na wanaruma. Leteni bodi ya ligi, tuleteni Simba hapa hapa ilishana ratiba. Mbona msimu ratiba zibadiliki? Tukaitoa ile Simba kama bahati mbaya tupuka yuko mbele Simba na Yanga. Kiingilio laki naingia. We, wa masala. Napiga mnada hiyo kwa Mlamleni. Hela yote nipe hiyo.
acha ujinga.
We.
Micharazo kata huyo sasa.